Bwana wanaita beki mchawi Marco Mzumbe. Leo nataka niwape jambo zuri kuhusiana na kikosi cha Yanga, mshambuliaji mpya wa Yanga Joseph Guede. Bwana, Yanga wamemsajili mshambuliaji mpya, lakini ukitizama kwa namna moja ama nyingine, jinsi gani Yanga wataenda kumtumia au jinsi gani Yanga watanufaika na huyu mshambuliaji kuelekea katika michezo ya kimataifa. Kama ambavyo unafahamu, ndani ya kikosi cha Yanga kuna washambuliaji wengi, mtu kama Clement Mzize, Kennedy Musonda, lakini katika kipindi cha hivi karibuni, tangia Yanga waondokee na Fiston Kalala Mayele, kumekosekana ile quality ya mshambuliaji ambaye anaweza kuwabeba wananchi pale ambapo timu imezidiwa. Unajua, kipindi ambacho Mayele yupo Yanga ulikuwa unaona kulikuwa kuna zile mechi ambazo wameweza kuamua, hata zile mechi ambazo ni ngumu unakuta viungo hawatengenezi zile nafasi, basi walikuwa anaweza kufanya maamuzi mazuri ya kuibeba Yanga na kuweza kuwapa mabao. Ukitizama katika mchezo kama dhidi ya Al Hilal Omdurman, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kufuzu kwenda katika hatua ya makundi, Fiston Kalala Mayele alifunga bao moja tu ambalo katika michezo yote miwili Yanga wakupata goli lingine. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani katika mchezo ule Yanga walikuwa wanapitia wakati mgumu sana wa kuweza kutengeneza nafasi za kufunga, lakini Fiston Kalala Mayele anafunga bao ambalo watu wengi walibaki midomo wazi. Mchezo dhidi ya US Monastir katika uwanja wa Mkapa utaona mchezo dhidi ya USM Alger wa fainali pia katika uwanja wa Mkapa, Yanga wanafunga 2-1, lakini bao moja pekee alifunga Fiston Kalala Mayele katika mazingira magumu kabisa. Utaona kwa kiasi gani Yanga wanamhitaji mshambuliaji wa design hiyo. Ukimtizama Clement Mzize, yes, anaweza kufunga mabao mengi, anaweza kutengeneza nafasi kwa wenzake, lakini katika michezo ambayo Yanga watapata nafasi nyingi sana ambazo zimetengenezwa na viungo washambuliaji au mawinga. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani Yanga wana washambuliaji lakini ambao wanahitaji timu ambayo inaweza kutengeneza sana nafasi ili waweze kukutana zile nafasi waweze kuzitumia. Kwa hiyo Yanga wakaamua tumtafute striker ambaye anaweza kufanya hiyo kazi. Kwanza kabla ya kumsajili Guedes walimsajili Hafiz Konkoni. Ukimtizama aina ya uchezaji wa Hafiz Konkoni pamoja na Fiston Kalala Mayele ni vitu viwili tofauti. Konkoni ni mchezaji ambaye anapenda kukaa kwenye box ili aletee cross aweze kufunga kwa kichwa kwa sababu ndio uwezo wake mkubwa ambao upo. Kwenye miguu ni kidogo, zile turning si kukimbia kama Fiston Kalala Mayele hawezi. Kwa hiyo akawa anasubiri zile nafasi ambazo zinakuja kwenye box basi ili aweze kumalizia. Hata magoli ambayo ameyafunga pia kwa staili hiyo. Kwa hiyo kocha Gamondi, ukiachana na Nabi ambaye alikuwa anatumia Musonda, Mayele pamoja na Mzize, kocha Gamondi alipokuja Yanga akakitazama kikosi chake akaona washambuliaji wakati alionao hawaendani na ile staili ambayo yeye anahitaji, na ndio maana baada ya kuona kwamba washambuliaji wake hawana nguvu kubwa, akaamua kutengeneza mfumo ambao anawatumia viungo wengi wenye uwezo wa kufunga, na ndio maana leo hii utaona hakuna mshambuliaji ambaye anaongoza kwa kufunga mabao ndani ya Yanga sasa hivi. Anayeongoza ni kiungo mshambuliaji ambaye ni Stephane Aziz Ki. Unapokuja kwa mtu kama Max Nzengeli kwenye ligi naona mabao 7. Musonda na Pacome Zouzoua ndiye mfungaji bora katika michuano ya ligi ya mabingwa kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini pia anashika nafasi ya pili nyuma ya Karamoko Sankara. Kwa hiyo hapo utagundua ni kwa kiasi gani Gamondi alivyoona washambuliaji wake kwamba hawampi mabao mengi, hawana uwezo ule ambao anauhitaji yeye, akaamua kutengeneza mfumo ambao utawafanya viungo wake washambuliaji waweze kufunga mabao mengi, na akawa ndio silaha yake, na ndio kitu ambacho huwa anafanyisha hata mazoezini. Mazoezi yake ni kuhakikisha kwamba viungo washambuliaji wanafunga mabao mengi zaidi, kwa maana ya Pacome, Stephane Aziz Ki pamoja na Max Nzengeli. Sasa kupitia dirisha dogo, Yanga walikuwa wanahitaji kupata mshambuliaji mithili ya Fiston Kalala Mayele, licha ya kwamba atakuwa anatengenezea nafasi na kina Pacome, wakina Max, wakina Mudathir, lakini wameenda kutafuta mshambuliaji mithili ya Fiston Kalala Mayele, ndio Joseph Guedes ambaye ukimtizama kwa clip zake tu, lakini pia kwa sisi ambao tulikuwa tunafuatilia soka la Afrika tunamfahamu uwezo wake katika kufunga mabao, kutengeneza, lakini pia kumiliki mpira ni type za Fiston Kalala Mayele. Hivyo tegemea kumwona kocha Gamondi sasa hivi akibadilika tofauti na awali ambavyo alikuwa anacheza. Kwa hiyo Kwenye Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, tegemea kumuona Joseph Guedes akiwa juu. Watu wengi pia wanalalamika labda kwa sababu gani wamemsajili mchezaji ambaye hachezi muda mrefu. Mfano mkubwa umekuwa kwa Maxi Nzengeli ambaye wakati anatoka DR Congo anakuja Yanga hakuwa amecheza miezi minne kwa sababu ligi ilikuwa imesitishwa DR Congo, lakini kaja Yanga ameperform. Kikubwa ambacho kilimsaidia alipata pre-season nzuri, lakini pia alikadhalika kwa mshambuliaji wa Yanga Joseph Guede ana pre-season yake ambayo inaendelea sasa hivi ndani ya Yanga, kwa maana ya kwamba ligi kuu Tanzania bara imesimamishwa kwa sababu ya kupisha michuano ya AFCON. Kwa hiyo anaweza akapata wiki 3 za maandalizi kisha akaja kuisaidia klabu ya Yanga. Kwa hiyo tegemea kumuona Joseph Guede akiwa juu kwa maana namba 9, lakini akizungukwa na Max Nzengeli, Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki. Kwa ninavyofahamu aina ya viungo wa Yanga wote wanaweza kufunga, lakini pia wanaweza kuassist. Kwa hiyo hiyo inaweza ikampa nafasi kubwa zaidi ya yeye kuweza kushaini ndani ya Yanga. Lakini pia kuna ongezeko lingine la mtu kama Augustine Okrah ambaye amekuwa ni mzuri sana kwenye kutengeneza zile nafasi za kupiga krosi, lakini pia kuassist kutokea pembeni. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani Yanga wanaenda kunufaika zaidi na usajili wao ambao wameufanya. Yanga nimeelewa zaidi kwenye usajili wao ambapo wameweza kuufanya sasa katika kwa wachezaji wa kimataifa. Ukitizama hawajakusanya namba kubwa sana ya wachezaji kulingana na kikosi chao tayari kimeshajipata. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji wachezaji wachache tu kuweza kuwapachika ili tathmini nzuri ya usajili waweze kuifanya katika msimu wa dirisha kubwa. Kwa hiyo ukiangalia wameenda kuchukua wachezaji ambao walikuwa wana mapungufu katika hizo nafasi. Sehemu kama eneo la winga la Yanga hawajaproduce namba kubwa sana ya mabao. Ukimtizama mtu kama Jesus Duka pale Morocco, kwa kocha kama Gamondi alifeli katika project ya Gamondi alifeli, na ndio maana alipata nafasi chache sana za kucheza. Mfumo wa Gamondi hauhitaji mchezaji kama wa Duka pale Morocco ambaye muda mwingi yuko ameupanua uwanja. Kocha Gamondi anapenda wachezaji ambao wako katika system ambayo imeunganika, kwa maana ya kwamba wanaproduce nafasi kubwa zaidi za mabao, assist, lakini pia wanaweza kuwa sehemu ya muunganiko wa timu kuchezesha timu. Sasa ukimtizama mtu kama Jesus Duka pale Morocco hana mfano na hana tofauti kubwa sana na mtu kama Tuisila Kisinda. Kwa hiyo tofauti ya Okrah pamoja na tofauti ya Jesus Duka pale Morocco ni kwamba Okrah anafanya yale ambayo aliyafanya Morocco, lakini Morocco hawezi kuyafanya yale ambayo anaweza kuyafanya Augustine Okrah, kwa maana ya kwamba Okrah anaweza kucheza pembeni kama Jesus Duka pale Morocco, lakini anaweza pia kutengeneza nafasi, lakini pia anaweza kufunga. Lakini kwa mtu kama Jesus Duka pale Morocco, yeye kidogo amekuwa na changamoto kubwa sana ya kuweza kuzalisha namba kubwa ya mabao. Kwa maana yeye anaweza kaasisi zaidi kupitia pembeni kupiga cross, kukimbia pembeni kupiga cross, ndio staili yake moja ya uchezaji. Lakini Okrah anaweza kuingia ndani akapiga shuti, anaweza kaingia ndani kuwasumbua mabeki, akasababisha penalti, anaweza kuingia ndani akatoa pasi ya mwisho kwa mshambuliaji. Kwa hiyo Yanga ndio kunufaika hivyo. Kwa upande wa Joseph Guedes amekuwa ni bora. Usajili mwingine ambao Yanga amefanya ni wa Shekani Hamisi Ibrahim ambaye yeye anaingia kama mchezaji mzawa, kwa maana ya kwamba hana shida kubwa sana ya kuelezewa. Ni kijana mdogo anachipukia, nafasi zake yeye ni pale ambapo anacheza Mudathir Yahya au Salum Bakar Sure Boy, kwa maana ya kwamba Khalid Aucho anaweza kucheza na Shekani, Khalid Aucho anaweza kucheza na Mudathir, Khalid Aucho anaweza kucheza pamoja na Sure Boy na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo tegemea kuona kikosi cha Yanga kikiwa na mshambuliaji Joseph Guedes akianza pembeni Augustine Okrah, lakini kama mwalimu atahitaji kuwatumia Okrah na pamoja na Guedes wote kwa pamoja, basi tegemea kumuona mtu kama Max Nzengeli, Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki mmoja wapo kuweza kuwapisha hao watu, kwa sababu anapokuwa Okrah tayari unaona umeshapunguza idadi kubwa ya viungo wa Yanga, kwa maana ya kwamba Pacome muda mwingine kwa kutumika kama winga au Max anaweza kutumika kama winga, basi kwa sababu Okrah yupo, basi tegemea mmoja wapo kumuona akianzia bench, au wakicheza kwa pamoja basi waweze kucheza na holding mmoja ambaye ni Khalid Aucho, alafu Max aweze kucheza kama namba 8, alafu sasa namba 9 na namba 10 acheze kati ya Guedes namba 9 na namba 10 Aziz Ki, alafu Pacome akaenda kucheza pembeni kama winga mmoja, alafu na winga mwingine akawa ni Augustine Okrah.